Utaguna sana na bado.
Sasa ngoja tu nikwambie kitu Sailata. Kuniingilia katika mipango yangu sitaki. Tena ukome.
Labda tu nikwambie, hii vita bado mbichi. Yaani ndo kwanza vita imeanza na nitaendelea nayo bega kwa bega.
Na bora iwe vita. Maana hujawahi kulitegua ili tego langu. Na ungelitegua we mwanamke, hey, ungeiona mizimu ya Tandaimba.
Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungwe. Ulivyoenda kutegua tego langu kwa Suzi, ulidhani nimejisikia raha. Sasa sikiliza nikwambie, nitategua kila tego unalolitega. Na mimi nikwambie tu, sikuhofii wewe. Yaani mimi sikuhofii na kiti nitachukua.
Mimi naona unajisumbua tu. Yaani wewe mfamaji haukosi kutapatapa. Hakuna mtu aneniweza mimi.
Unamtisha nani kwa uchawi wako wa Bukujelo? Mimi uniwezi. Yaani uniwezi kabisa mama Kabiche.
Haya tena, watu wazima ovyo. Yaani mmesimama hapa, kazi yenu kubishana tu, hamuelewi, hamfikiri kwamba kuna kafara zinatakiwa kutolewa. Nyinyi mmetulia hapa mnabishana kuhusu hili lichizi. Hili chizi litawapeleka wapi nyinyi? Yaani zaidi zaidi mnajiongezea tu majukumu ya kulisha vitu ambavyo havina maana na kuendelea kupata hasara kipumbavu. Wakati mngeutumia huo muda kutoa kafara, mambo yangeisha na kiti kingepata mwenyewe, tusingeteseka tena. Tumieni akili, watu wazima ovyo nyinyi. Kazi yenu kugombana tu kama mmeibiana mabwana.
Naogopa sana Machibya. Naomba usiniache peke yangu.
Oh, God damn it. God damn it. Asali yangu, nyonga mkariaini, ndimo mkata shombo, vyo vyote nakupa ndani ya moyo wangu. Labda nikutoe hofu tu. Hizo ni ndoto za mchana tu kipenzi changu. Kwa hiyo zisikupelekesha wala zisikuumize kichwa. Huwa jao sana hizo ndoto mamangu.
Mimi naomba unioe haraka iwezekanavyo, kwa sababu hizi hekaheka ziishe. Nimechoka Machibya, yaani naishi roho juu muda wote, kama nimeua paka wa mjumbe. Tafadhali Machibya, nioe babangu.
Ondoa shaka mamangu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakifikiria. Na nikutoe wasiwasi kuhusu hilo. Muda si mrefu mimi nitakuoa. Nakuhakikishia juu ya hilo. Nakupenda sana mamangu.
Sema chizi wao umechangamka. Ila kidemu kizuri.
Doli doli. Doli Samuel.
Nifanyeje hapa?
Doli doli. Doli Samuel.
Mpemba kaacha mali.
Doli doli. Doli Samuel. Naenda kwenye harusi na chelewa.
Sasa huyu Mpemba akili zake ziko sawa sawa kweli? Yaani kidemu kizuri kama hiki anakiacha kinatembea chenyewe barabarani. Ah, ningekuwa mimi nisingeweza, maana kitoto kinavutia. Sijui nifanyeje hapa, ila acha nikaushe kwanza kwa leo. Ila hizi sehemu nzuri sana. Kama siku nyingine nikikutana nacho tena, sikiachi. Sikiachi.
Tangu kifo cha mke wangu Mariam kilipotokea, Ndugu yangu Kizigo Sam na Muheza alienda kunitafutia mke baada ya kuona siwezi kutibia watu wala kufanya jambo lolote, lakini kwa utukufu wake na uaminifu wake kwangu akaenda kunitafutia mke. Sasa basi, sitamani kitu chochote kiendelee dhidi yenu. Sio kila mwanamke anayekuja mbele yangu basi awe kikwazo kwenu. Nyinyi wote ni wake zangu na nyinyi wote nawapenda na mnajua, ila kikubwa ambacho nahitaji mtoto, na nyinyi wake zangu mna pungufu ya mtoto. Kwa hiyo Bi Shubi amekuja hapa kwa ajili ya kuniletea kiumbe, ila mimi wote nawapenda wake zangu wote, lakini shida yangu kubwa ni nani mbadala wangu baada ya mimi kutangulia mbele za haki pale Mungu atakapoichukua nafsi yangu. Kwa hiyo lazima kuwe na mbadala ambaye anatoka kwenye uzao wangu kama mimi nilivyotoka kwa baba yangu. Kwa hiyo naomba msigombane, naomba mpendane. Na kuhusu swala la mavazi litakaa sawa muda si mrefu. Nawapenda sana.
Oa mshangazi, yaani nataka nikupe tuzo zako. Yaani wewe ni viwango vya dola. Oa, kile kijiti kimelambwa na jini mahaba nini? Yaani mtoto amenyooka hivi. Yaani hapindui wala chengeshi hata kidogo. Lakini sasa kubwa kuliko yule mchumba nataka mimi niache Chiga. Mimi naachaje Moshi? Mimi nakimbiaje Mbeya? Mimi naachaje ukungu? Mimi bila ukungu siwezi kuishi.
Msikilize wewe mwehu. Mtumikie kafiri upate mradi wako. Nishawishi, nionyeshe ushababi wako ili niweze kukuozesha Sandra na biashara yetu iende vizuri. Tena nataka biashara hii ishe mapema. Si unanielewa vizuri? Maneno mengi kama mwimba taarabu sitaki.
Oh, God damn it. God damn it. Sikia nikwambie kitu kimoja shangazi. Hilo swala lako limeisha. Lakini ninachotaka mimi, hiyo pesa yangu hiyo mfuko wa shati. Nikisema mfuko wa shati namaanisha hiyo nyepesi kutoka. Shughuli yako inaisha sasa hivi. Mtoto mwenyewe yule mzuri. Ukicheki dongo lile dongo la maka. Ukicheki lile umbo la Kinyakyusa. Chombo imejichora. Kwa maana kwa hata kitandani za kwa fundi kama mtanga.
Wewe Kasuku wewe. Acha kuwa na maneno mengi, unatantalila nyingi sana. Fuata nilichokuagiza. Mbona tamaa kama fisi? Mbona una uchu sana wewe? Vipi? Umeshoboka? Hii ni biashara, kumbuka.
Oh, God damn it. God damn it mshangazi. Mimi nimekuelewa. Ondoa shaka kuhusu hilo. Macho, macho.
Mapombe. Mapombe.
Wewe tena king'ang'a. Haya, niambie, umefuata nini? Na huongea haraka haraka. Na mambo yangu ndani huko sijamaliza.
Nimekuja kukwambia kwa nimepata mwanaume na anataka kunioa. Kwa nimekuja kwako kujua msimamo wako haswa ni nini juu yangu.
Kumbe wewe chizi eh? Hivi unajielewa kweli wewe? Haya, sawa. Umekuja kuniambia unataka kuolewa. Mimi nani yako? Baba yako? Mama yako mzazi? Au shangazi yako? Na udugu na wewe? Kusema labda utakuolewa nikija kwenu pokea mahari au barua. Hi? Yaani umekaa umefikiria kwenye ubongo wako. Yaani umeona hakuna njia ya kuniingilia, umekuja kwa ya kuolewa. Haya mama, olewa. Mimi nimekuhusu olewa. We mpumbavu nini wewe? Naomba nisikilize. Sandra. Unatakiwa ujue kuachika. Wewe mwanamke gani usijue kuachika? Nimekwambiaje mimi sikutaki. Mama, achika basi. Mbona uelewi wewe? Kuna mwanamke aina gani?
Mapombe basi. Inatosha.
Vijana mwingine kama michizi. Yaani mwanamke king'ang'a na kung'ang'ania mwanaume. Sikutaki.
Nimekuja. Wewe si ulikuwa unalingia jua, sasa mimi nalingia giza, na leo lazima niingie ndani mwako nikukomeshe. Wewe si unawanga mchana, mimi nawanga usiku. Cheke tubende kwa jungoma, mahepe ngoma ya wachawi imeiona. Cheke tu cheke tu kwa jungoma, ngoma ya wachawi imeiona. Mbona hapa pasito? Yaani pasito namna hii, kuna nini? Wacheke tumbende kwa jungoma, ngoma ya wachawi imeiona.
Shubi, unajua kwa mganga Tano kuna sheria zake. Kwa hiyo ili mambo yetu yaweze kwenda tunavyotaka, lazima ufuate wanachokitaka wao. Kama umekuambia ubadilishe mavazi, basi inakupaswa ubadilishe mavazi. Kama umeambiwa unyoe nywele, basi inakupaswa ubadilishe nywele zako unyoe ili ufanane na wake zake. Si unanielewa vizuri? Pale tumeenda kwa ajili ya kazi moja tu. Kwa hiyo unapaswa kuwasikiliza wanachokitaka. Si unanielewa? Kwa hiyo basi hakikisha usiniangushe. Nimekupeleka pale kwa mpango maalum. Nimekupeleka pale ili tuweze kufanya mambo yetu yawe mepesi. Yaani ukiwepo pale, jua na kazi yangu inaenda vizuri. Kwa hiyo fuata wanachokitaka. Yaani lolote utakaloambiwa kubaliana nalo. Alafu usisahau yale yote niliyokuagiza awali. Utakapokuwa na mzee Tano, hakikisha unafanya vile vitu nilivyokuambia ili uweze kumkamata, umshike mkononi mwako, ili wale wanawake zake wote wakiongea chochote asiwasikilize, akusikilize wewe tu, na unipe habari zote.
Nakuelewa sana, lakini changamoto ni moja tu. We vile vipara unaviona, lakini halafu yale manguo anayovaa wale wake zake, sijazoea vitu kama hivyo.
Sawa. Mama yako amenasa kule, alikuwa na wanga jana usiku, amenasa kwenye nyumba ya kina Semeni. Twende ukamuone.
Wewe una wazimu? Mamangu amelala ndani, hajatoka na ndo kuna kucha saa hizi. Unaniambiaje mamangu amenasa?
Shida yako wewe, hutaki kuniamini. Twende kule, watu wanapita pale wanamuona mamako yuko uchi wa mnyama. Twende pale kabla watu hawajajaa wakamchoma moto. Hem, twende bwana.
Mamangu mimi amelala. Ngoja.